Karibu Hero Success Story. Naitwa Johannes John na leo tuna topic inasema hivi kwamba mafanikio yako kwenye maisha utayapima kwa vitu hivi sita. Nataka nikwambie hivi kwamba maisha yako ya kutafuta mafanikio, usipoweza kuwa unajifanyia tathmini kila wakati, utajikuta kwamba unapoteza muda mwingi, alafu matokeo yale ulionayo hayaendani na ule muda uliopoteza, hayaendani na investment unazoziwekeza, lakini hayaendani na malengo uliojiwekea. Sasa leo ili uweze kubadilika, uweze kujua mafanikio kwenye maisha yangu unayoyahitaji, ili niweze kuyapata, lazima niongoze hivi vitu sita, niweze kuvitawala vizuri, ili vinipatie kile ninachokihitaji kwenye kupiga hatua yangu kwenye maisha. Kitu cha kwanza unachokihitaji ni pesa. Pesa itakusaidia nini? Pesa itakusaidia kwenye kuanzisha miradi. Pesa itakusaidia kwenye kuanzisha labda chochote kile unachokihitaji, lakini pia kukupa huduma ya kimaisha, kwamba mbali na kuendelea kufanya, lakini bado still I can live on, bado nazidi kuishi, bado nafanya kitu kwenye maisha. Lakini pia pesa inakusaidia kukupa mtaji pesa au mtaji wa kuanzisha biashara, huduma au kazi fulani. Kwa hiyo pesa inahitaji uwe mwaminifu kwa yenyewe, lakini pia inahitaji uwe ni mtu ambaye una nidhamu. Nataka nikwambie hivi, watu ambao wamepoteza nidhamu ya pesa, yani mpaka leo maisha yao hayaeleweki. Na wewe leo ukianza kubadilika na kuiona pesa ni kitu cha msingi, ukawa na nidhamu juu ya hiyo pesa, haitakukimbia na utafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ni ujuzi wako. Ujuzi ni kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Ujuzi unaweza usomee, ujuzi unao uwezo wa kuiga kutoka kwa mtu, ujuzi unao uwezo wa kukopi kutoka kwa mtu. Sasa ujuzi wako ndo utaweza kukutengenezea wewe kupata fursa fulani. Fursa fulani kwenye maisha inaweza itokee, lakini kama hauna ujuzi juu ya kitu, basi hiyo fursa itakupita. Kama hauna uwezo wa kuweza kuwa una utaalam juu ya kitu fulani, basi utakuta kile kitu kinakuja kuondoka kwenye maisha yako. Sasa tafuta kuwa na ujuzi. Ujuzi utakusaidia nini? Kwanza utakuongezea hadhi yako kwa kile kitu unachokifanya, lakini pia ujuzi ule ule utakusaidia uweze kutatua matatizo. Unapotatua matatizo ya watu, unapoongeza hadhi yako au thamani yako kwenye maisha, ina maana watu watakutafuta wakulipe, sababu watu hawalipi mtu kwa jinsi yeye alivyo, ila wanaangalia, je, ana hadhi gani, ana thamani gani, amebeba ubora gani, lakini pia unaweza kutatua matatizo mangapi. Lakini kitu cha tatu ni kuangalia fursa kwenye maisha. Fursa, cheza na fursa. Ili ufanikiwe lazima uweze kuendana na fursa. Watu ambao hawaendani na fursa hawajawahi kufanikiwa. Lakini pia ili uweze kupata fursa kwenye maisha, uweze kucheza na fursa, lazima uwe na pesa. Na pesa uipateje? Kwa kuweka akiba. Kuweka akiba kivipi? Kwa kujinyima, kuwa tayari muda mwingine kuumia. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba watu wengi wanaoshindwa kufanikiwa ni kwa sababu fursa inatokea, labda kuna kitu kinauzwa cha bei ya chini, au kuna jambo limetokea la kuinvest sehemu fulani kwenye biashara fulani, lakini wanajikuta hawana pesa. Sasa ndio maana nakuwa nakushauri, tengeneza pesa, weka akiba ili uweze kucheza na fursa. Lakini pia kwenye fursa, andaa maisha yako, uwe mwaminifu. Andaa maisha yako, usiwe ni mtu tapeli. Andaa maisha yako, uwe ni mtu ambaye unathaminika na una tabia njema ambayo mtu ana uwezo wa kuamini, mtu ana uwezo wa kuwekeza kwako hata kama huna pesa. Lakini kitu cha nne cha kuangalia ni afya yako. Afya yako ndo mtaji wako. Watu wengi wanasema hivyo, lakini pia na wazungu walishawahi kusema kwamba your health is your money. Kwa hiyo bila kujali afya yako, yani hapo changamoto utazipata kwenye maisha. Focus zaidi kupumzika, upate muda wa kupumzika, lakini pia jali muda wako kula vyakula ambavyo vinakujenga kiafya, lakini jali afya yako kwa kutotumia vitu vya chemicals, lakini jali afya yako kwa kutoruhusu stress zidi kutawala maisha yako. Ukiweza kucontrol hivi vitu, ina maana maisha yako ya mafanikio yatawezekana. Lakini kitu cha tano cha kuangalia ni watu wanaokuzunguka, kwa sababu pesa unayohitaji kwenye maisha yako imebebwa na watu, na usipokuwa vizuri na watu, ina maana inawezekana upoteze pesa. Watu ambao wako vibaya ni wakorofi, wagomvi, wanaleta uhasama na watu. Muda mwingine ni ngumu sana kutengeneza pesa kwa sababu hakuna mtu atakuamini. Lakini pesa ukiweza kudili na watu vizuri, kuanzisha kitu ambacho watu wengi watalazimika kukipata, kama ni huduma, kama ni kazi kwenye biashara, au ni mradi fulani umeuanzisha ukawavutia watu, na maana utaweza kupata pesa. Kwa hiyo usipoweza kudili na watu, kupata pesa ni ngumu. Ndio maana kwenye kupata pesa, jitahidi at least uwe na thamani ya kitu fulani unakifanya kwenye maisha, ili kiwavute watu waje kwako na wakuletee pesa au wakufanikishe. Lakini pia jitahidi kuwa ni mtatua matatizo, ili uweze kuwavuta watu wengi waje kwako, kwa sababu bila kutengeneza ubora watu hawatokuja. Lakini kitu cha sita na cha mwisho, focus kwenye wakati wako, muda wako, your time. Ndio maana wazungu wanasema kwamba muda ni fedha, muda ni mali, muda ni mafanikio yako. Watu wanaoongoza kupoteza muda ndio watu wanaoongoza kupoteza fedha, kwa sababu muda mwingine bila kujali muda wako unaweza kukuta unapoteza muda mwingi kwa kufanya vitu ambavyo havina maslahi. Unakuja kukumbuka kumesha kucha. Watu wanaoweza kumanage muda wao vizuri, kufanya vitu vya maana, kutokubali kupoteza muda kwenye vitu visivyofaa, wale watu wamekuja kufanikiwa sana. Ndio maana mimi nataka nikuulize hivi kwamba ratiba yako ya kila siku ni ipi? Unafanyaga mambo gani mitandaoni, maishani mwako, interaction na watu, unafanyaga vitu gani ambavyo vinaongeza kila siku thamani kwenye maisha? Usipoweza kubadilika ukaanza kuwa unafanya vitu ambavyo kila siku ya Mungu vinaongeza thamani, utajikuta unapoteza muda mwingi hapa duniani na matokeo ya maisha yako yanazidi kuwa madogo sana. Leo ningependa anza kuzingatia haya mambo, yafanyie kazi, hakikisha yanakusupport ili uweze kufanikiwa na kuwa mtu bora. Mimi naitwa Kocha Johannes John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka ufike mbali, nataka utengeneze historia ya kudumu hapa duniani, kwa sababu bila kutengeneza historia, bila kufanya jambo la maana hapa duniani, ni kama haujaishi hapa duniani, lakini pia ni kama kivuli tu. Sasa ni lini utaacha historia? Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.